Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes bwana, katika maisha ya binadamu, kila binadamu ana uwezo wa kukubali au kukataa. Kila binadamu ana uwezo wa kufanya kile ambacho anakitaka. Kila binadamu ana uwezo wa kujiamulia yeye mwenyewe. Ndio ilivyo hivyo. Hata kwenye mahusiano pia, kila binadamu ana uwezo wa kujiamulia mwenyewe, lakini wakati mwingine watu wengine huamulia watu mahusiano. Je, hilo limekaaje? Tunafahamu kwamba Diamond alishawahi kuwa mahusiano na Tanasha Donna, mrembo kutoka kule nchini Kenya, ambaye amekuwa pia akifanya vizuri katika mziki. Kwa sasa ni msanii, amekuwa akifanya vizuri sana. Tunafahamu mziki ameanza akiwa na Naseeb. Mziki huu ambao alianza akiwa na Naseeb, alianza kuimba nyimbo ambayo inaitwa Gere, ngoma ambayo ilienda viral sana na kila mmoja alikuwa anaipenda ngoma hiyo. Lakini mwisho wa siku bana, walikuja kuachana. Hiyo inaonyesha kabisa yeye hakuwa chaguo la msanii huyu nguli wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Sasa chaguo la Naseeb ni lipi? Kwa sababu tunafahamu Mama Dangote amekuwa akionyesha upendo mkubwa sana kwa wakwe zake wote, lakini kwa sasa inaonekana upande mmoja ndio ambao unapendwa zaidi, upande wa Zari the Boss Lady. Kumekuwa na maoni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki wakiwa wanahoji, je, ni kwa nini kwa sasa upande mmoja ndio ambao unapendwa? Na story kubwa sana ambayo nimekuletea siku ya leo. Kwa hivyo kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho kwa kuweza kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza hapo. Utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata zile zote ambazo zinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii na kila sehemu. Tunafahamu mahusiano ya Tanasha Donna pamoja na Diamond alifika mbali zaidi kipindi Diamond akaamua kusema kwamba bana, kwa sasa naoa. Hilo alizungumza kwa sababu alikuwa anamaanisha kabisa kwamba anaoa, lakini mwisho wa siku yalitokea kutokea kitu ambacho kilisababisha Tanasha Donna kuachana na Diamond. Ni kwamba Tanasha Donna alikuwa sio mvumilivu, lakini pia inaonekana alikuwa na tamaa ya kitu fulani hivi. Mwisho wa siku akaona hakipati, akaamua kuondoka, akaona kwamba anapoteza muda. Watu wa karibu na familia ya mzee mzima Diamond wamezungumza vitu vingi sana kuhusiana na Zari the Boss Lady, lakini pia kuhusiana na Tanasha Donna, bila kumsahau Hamisa Mobetto. Wote hao ni watu ambao wamezaa na Diamond, lakini pia tunafahamu kwamba Diamond alisema kwamba ana watoto wengine ijapokuwa mama zao hatujui. Leo tunazungumzia wazazi hao watatu ambao wamezaa na nguli huyu ya Bongo Flava Naseeb Abdul Juma. Kila mmoja amekuwa na nafasi yake kubwa sana kwa Diamond, ijapokuwa kwa sasa nafasi zote hizo zimechukuliwa na Zari the Boss Lady. Kila mmoja amekuwa akiliona hilo, lakini wengi wanauliza, je, kwa nini inakuwa hivi? Je, kwa nini Diamond anabezi upande mmoja? Watu ambao wanauliza hivyo ni mashabiki wa Tanasha Donna pamoja na mashabiki wa Hamisa Mobetto. Lakini kwa Tanasha Donna imekuwa ni tofauti kidogo. Kwa upande wake ameshindwa kabisa kuvumilia baada ya kumuona Naseeb akiwa tayari yuko Afrika Kusini kule kwa Zari the Boss Lady. Tanasha Donna bana aliweza kuposti maneno kadhaa kwenye IG yake kwenye Insta story. Hiyo ni baada ya kuweza kuachia ngoma yake mpya ambayo ameachia siku kadhaa zilizopita. Aliweza kuandika mafumbo kadhaa ambayo wataalamu wa mambo tumeweza kuyachambua na kufahamu kwamba dongo hilo limeenda kwa Zari the Boss Lady. Tanasha Donna anasema kwamba kila mtu na wakati wake, wakati wangu ukifika basi naye atakuja kwangu. Kwa hivyo hapo amemaanisha kwamba kwa sasa hivi ni wakati wa Zari the Boss Lady, lakini wakati wa Tanasha Donna ukifika basi atakuja kwake pia. Tunafahamu kwamba Diamond amekuwa na mtindo wa kuwatembelea bibi mamazi wake, ambapo tunafahamu alianza kwa Hamisa Mobetto, akaenda kwa Tanasha Donna na kwa sasa yuko kwa Zari the Boss Lady. Lakini sehemu ambayo watu wengi wanapenda awepo zaidi ni sehemu ambapo yupo Zari the Boss Lady. Siku zote Diamond anapokuwa karibu na Zari the Boss Lady, basi watu wengi humzungumzia, anaweza kusema kwamba ana trend sana. Hiyo imepelekea mpaka juzi kati watu wakazungumza sana na kusema kwamba Diamond ameenda huko Afrika Kusini ili kuweza kuizima ngoma ya Harmonize pamoja na Awilo Longomba ambayo hata H Baba pia yuko ndani ya ngoma hiyo, akisema kwamba Diamond ameenda huko kwa sababu anafahamu lazima atatrend. Kwa hivyo akitrend lazima ngoma ya Harmonize inakuwa hivyo. Na mwisho wa siku mambo alizidi kuwa mazuri sana, kwa sababu tunafahamu ngoma ya Harmonize ilienda tofauti kidogo masaa kadhaa, lakini mwisho wa siku ikaja kukaa sawa. Watu wakasema kwamba ni kwa sababu ya Diamond, kile ambacho watu wengi walikuwa wanakizungumza. Lakini Diamond kwenda huko anasema kwamba hakwenda kwa sababu ya kumkwamisha mtu, ijapokuwa kuna albamu yake ambayo anaiachia mwaka huu 2021. Hilo limesababisha watu wengi wamwamini mzee mzima Diamond. Lakini kutokana na issue ambayo imekuwa ikiendelea kunako mitandao ya kijamii, watu wakisema kwamba mbona Diamond anabezi upande mmoja ikiwa ni upande wa Zari the Boss Lady. Bi Sandra ni moja kati ya watu ambao wamefunguka sana, yeye akiwachambua hawa wanawake ambao wamezaa na mzee mzima Diamond Platnumz. Kwanza anasema kwamba kitu ambacho alikikosea sana Tanasha Donna ni kuondoka bila kumwaga mtu ambaye ndiye ambaye alizaa naye. Kumbe inasemekana kwamba Tanasha Donna aliondoka kipindi hiko, hakumwaga Diamond kipindi hicho Diamond alikuwa amesafiri. Ndio issue ambayo kila mmoja alikuwa anazungumzia, lakini pia ndio issue kubwa ambayo imesababisha mahusiano yao kuto kudumu kwa muda mrefu. Hivyo hata Mama Dangote akaona kwamba huyu mtu sio mvumilivu hata kidogo, kwa sababu ameshindwa kumsubiri hata mtu ambaye ndiye ambaye alimpa mimba wakaweza kuzaa wote. Je, wakiwa wameoana hapo nyumbani, mume akisafiri kwa muda mrefu itakuwaje? Si ataweza pia kuondoka au anaweza kufanya kitu chochote kile ambacho anajisikia? Kwa hiyo Mama Dangote alivyoona hivyo akaona hapana, hapa hamna mtu, japokuwa kwa sasa amezaa, basi tutabaki kuwa na mjukuu wetu, lakini kusema mke wa kumuoa hapa hamna kabisa. Hiyo ndio issue kubwa ambayo kila mmoja alikuwa anazungumzia, lakini ndio ukweli ambao Bi Sandra alikuja akauzungumza kwamba aliondoka bila kuaga, na yeye akaona kabisa huyu sio mvumilivu. Kwa hivyo hata katika mahusiano pia hatakuwa mvumilivu, wakioana pia hatakuwa mvumilivu. Kwa hivyo akaona huyu hafai kabisa. Lakini tukija katika upande wa Hamisa Mobetto kuna story ndefu kidogo. Story hiyo ambayo kila mmoja alikuwa anaizungumzia kwenye mitandao ya kijamii. Tunakumbuka kuna voice note mbalimbali zilikuwa zinasambaa kunako Instagram, ikisemekana kwamba ni sauti ya Hamisa akiwa anazungumza na mganga fulani ili kuweza kumtengenezea mtu fulani mambo fulani. Lakini na imani issue hiyo sio muhimu sana kuizungumzia kwa sasa hivi, kwa sababu ni issue ambayo iliweza kupita. Lakini pia hiyo ndio sababu kubwa ambayo ilisababisha Hamisa Mobetto asiwe na maelewano mazuri kabisa na familia mzee mzima Diamond. Hata Diamond hilo aliwahi kulizungumza kipindi cha nyuma na kusema kwamba iweje uniendee kwa mganga, iweje unifanyie hivi, je, mapenzi sio hivi na hivi, kwa nini usifanye hivi ili mapenzi yaende? Alisema mengi sana mzee mzima Diamond, akasema kwamba mapenzi sio uchawi wala kumwendea mtu kwa mganga, kwa sababu mapenzi ya kweli siku zote yanaonekana. Kwa hivyo ni kitu ambacho kila mmoja alikuwa anakizungumzia, hata Diamond pia aliweza kukizungumzia kitu hicho. Kwa hivyo baada ya kuona hao yote tukafahamu kwamba Zari the Boss Lady amekuwa ni wa kipekee, kwa sababu katika historia yake hakuwahi kufanya kitu ambacho Bi Sandra hakukipenda. Vitu vyote ambavyo alivifanya ni vitu ambavyo vilisababisha apendwe kabisa na familia mzee mzima Diamond Platnumz. Kwa hivyo Bi Sandra anasema kwamba Tanasha Donna alikosea sehemu hiyo ambayo tumeizungumzia. Ndio maana mpaka sasa tunaona kwamba Bi Sandra amebezi upande mmoja wa Zari the Boss Lady. Lakini anasema kwamba sio kwamba wapendi wajukuu zake, anawapenda sana, na ndio maana mara nyingi Diamond anawatembelea kwa sababu wale ni wajukuu zake. Lakini katika upande wa kuoa hapo hamna kuoa, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo hajakaa sawa kabisa. Kwa hivyo hiyo ndio sababu kubwa ya mzee mzima Diamond kutokuoa hawa wanawake ambao nimekutajia, lakini pia ndo sababu kubwa ya Diamond kubezi upande mmoja, upande wa Zari the Boss Lady. Bwana, kumekuwa na maoni mengi sana mashabiki ambao wamekuwa wakitoa maoni yao. Kuna huyu hapa ambaye anasema sisi tunaamini kwamba Tanasha Donna pia ana makosa, lakini mwisho wa siku anahitaji kusamehewa. Lakini pia mwingine anasema kwamba kuhusu upande wa Hamisa Mobetto, ukweli ni kwamba Hamisa Mobetto kuna kitu ambacho alikihitaji kutoka kwa mzee mzima Diamond. Ndio maana mpaka sasa hajali lolote lile kuhusiana na mzee mzima Diamond. Kuna mwingine anasema kwamba Zari the Boss Lady amekuwa ni mwanamke wa kipekee sana, kwa sababu huyu amekuwa akimvumilia sana Naseeb kwa muda mrefu sana, na sisi tunampenda sana, tuko pamoja na yeye. Bwana, kuna maoni mengi sana ambayo kwa wakati huu siwezi kukusomea ya wadau ambao wengi wanaonyesha kumkubali sana Zari the Boss Lady kwa mambo mengi ambayo amekuwa akiyafanya. Je, katika hayo machache ambayo tumezungumza kwa siku ya leo, na maoni gani katika hilo? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Utakuwa umetisha kinoma noma.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.